Dada, nimekuletea mtoto wako. Yaani mtoto asikii, haambiliki. Ina maana dada uliyajua yote haya, ndio maana ukamuita Kitundu. Mtoto gani anaitwa Kitundu? Mtoto mtukutu, mtoto mtundu. Kila ninachokisema mimi hanisikilizi kama mjomba wake. Ah, hapana, nimeamua kumleta dada. Kama unaweza kunanisikia, basi nyanyuka uongee naye mwanao. Pengine watakusikia mamake. Kwa sababu mimi nimemwambia mjomba ni mama, mimi ni kama mama yake, inabidi aniheshimu, lakini hataki kuniheshimu mtoto, hataki kunisikiliza. Nikimwambia aende shule haendi, ananisumbua, mimi nalipa ada bure. Dada, nimekulelea mwanao mpaka alipofikia inatosha. Kitundu, huyu ndo mama yako, kaa naye, ongea naye, ishi naye hapa. Kuanzia leo sitaki kuona nyumbani kwangu.
Mjomba, mjomba mimi siwezi kuishi hapa. Nitakula wapi mjomba mimi? Nisamehe.
Nisamehe, nikusamehe nini? Leo ndo unajua msamaha? Siku zote ulikuwa wapi kuomba msamaha? Hadi leo nimekuta mama yako naomba msamaha. Maamuzi niliyoyafanya. Wewe leo unabaki na mama yako, kuanzia leo unakuwa unaishi hapa. Huyu mama yako na hawa ndo majirani zenu, mtaishi nao hapa. Wale wako niko unakuja nyumbani kwangu tena. Kitundu,
Sitarudia tena. Ukinituma chochote mimi nitaenda, mimi nakuapia. Hata shule mimi nitaenda. Yaani hata sasa hivi ukitaka niende shule mimi naenda.
Wewe kelele wewe mtoto wewe. Kelele wewe. Yaani nimeshasema unabaki na mamako. Dada, mwanao huyo, mama muone mwanao, mtoto muone mama. Haya, mkae wenyewe. Huyo ndo mwanao, mwana mama ndo huyo, mchanga pwani huo, mtajua wenyewe. Blood Kalastic ndunga wewe. Mtoto gani usielewa? Jinga moja.
Mjomba!
UNCLE Dishi huyo, UNCLE Dishi huyo, UNCLE Dishi huyo.
Mama yangu umeondoka. Mama, mama hata ungekuwa hapa mimi nateseka mimi. Mama.
Maneno, maneno. Kila siku vituko, vituko. UNCLE Dishi huyo, UNCLE Dishi huyo, UNCLE Dishi huyo, UNCLE Dishi huyo.
Mume wangu.
Ah, niache bwana, tumbo. Kwani mimi napenda bwana? Wewe unataka nikae nje huko ninibanue? Mimi nibana na kuja kunibanua ndani. Vipi bwana?
Butua!
Ah!
Butua, butua. Hebu sikia, hii si sinema, ni familia. Ukicheka beti, wao wanalala njaa. Wewe butua, amka sasa.
Wife, uko na shemeji hizi. Shemeji hai. Evo nje.
Butua, unatia aibu, kanajificha kwa ndugu na jirani. Unasema bahati itageuka, koja kidogo, wengine wanakuwa, we unazeeka kwenye meza ya bete.
Ehe, njoo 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 Sogodo. Kwa hiyo wewe nimekupa nguo ya siku moja umeiweka nyumbani kwako ili wanapanya, si ndio? Sikiliza nikwambie. Sijaja na mambo mengi. Nimekuja hapa nataka nguo yangu kabla sijaanzisha timbuli timbuli la Aisha Ngedere. Ili itakuwa timbuli la Aisha Chogo. Naomba nguo yangu.
Sawa udugu, ndo hata salamu basi tusalimiane kwanza afu punguza sauti.
Wewe salamu inakusaidia nini? Aisha Chogo mtoto wa mwanaume wangu huko ndani ndani nikusalimie wewe mtoto wa mjini umeona wapi? Sikiliza nikwambie sitaki maneno mengi. Ingia ndani nataka nguo yangu. Sasa hivi binti.
Ongea polepole, mume wangu yuko ndani alafu aliniambia nisiende kwenye shughuli, utaniharibia mwenzio afu niko kwenye ndoa Aisha. Mbona unakuwa hivyo? Si ni vitu tu vya kuongea hivyo shoga yangu jamani.
We koma we. Yaani mimi mambo ya ndoa yako yananusu nini? Kwani mimi ndo nilikutuma uolewe? Sio mwenye ungetaka usingekuwa unataka haya basi ungekuwa sio kama Aisha Chogo. Mama ukitaka unaenda Mwanza, unaenda wapi? Kokote na tamba upo msichana. Sikiliza nikwambie, mimi sijakutuma uolewe na sijakutuma uende kwenye shughuli. Kama umeondoka au hujamwaga mwanaume wako ni juu yako, mimi hainihusu. Nachotaka hapa ni nguo yangu binti, umenielewa?
Mke wangu, kwenye shughuli gani ulikwenda wewe? Mimi si nilikukataza usiende kwenye shughuli. Umeenda kwenye shughuli, si ndio?
Lakini mume wangu msiende kwenye sherehe, tunaongea mambo mengine, tusiete Aisha.
Nicheke menune na mume.
Wewe kuna shughuli umeenda. Maana yake ulisubiri niende kazini shift ya usiku na wewe utoke, si ndio?
Kitendo cha kwenda kwenye shughuli na mimi nilikataza, tafsiri yake ni kwamba umekeuka maadili ya ndoa. Maana yake mke wangu umenipinga, umekuwa siku hizi, si ndio?
Kwa hiyo inamaanisha kaenda kwenye shughuli ya kukuaga. Sikiliza nikwambie, upo shemeji. Huyo kaenda kwenye shughuli na sio kaenda kufagia. Usinikonyeze mimi. Chizi nini? Kaenda kufagia uwanja na Kigoma dada. Huko naambiwa alikuwa anaruka misamba kama Mama Shea. Mama Shea akasome. Umenielewa sijui? Sikiliza nikwambie. Wewe binti nataka nguo yangu.
Mke wangu. Tena hapo nilishavurua kabisa, umechanganya akili yangu. Yaani bora tu ungeenda tu mke wangu kwenye muziki ungesikiliza au ungetunza ungerudi, lakini umeenda kule umecheza chula, umejiachia kabisa, yani wauni wakwambia au sio? Eh? Wewe wamekwambia wauni wewe. Wewe wauni wamekwambia mimi nakujua. Eh? Unapiga misamba ya Mama Shea, maana yake wa. Kweli mke wangu. Na ndio maana alivyorudi nyumbani kanamuuliza mke wangu, vipi mara leo shambulii? Mambo yetu yale vipi mara kijudo? Anasema nimechoka, nimefua. Wewe unachoka kufua wewe? Mimi nguo unaifuaga hapo unachokaga mke wangu.
Wewe toka hapa. Pengine umhudumie vizuri mke wako ndio maana anaenda kuomba nguo kwa watu. Unafikiri kwa anamhudumia vizuri angekuja kuomba nguo kwangu?
Umeona sasa? Umeataka wewe, mimi nadhalilika sasa hivi hapa. Mtaa mzima unajua kama mimi nadhalilika mke wangu. Napandisha meshetani sasa hivi.
Koma. Nyo, sikiza nikwambie. Mtajua wenyewe. Haya ni usu hayo. Mimi nishamaliza. Kesho nakuja. I'm coming kesho, I'm coming soon. Nakuja nataka nguo yangu. Ole wako nisikute nguo yangu, utanijua mimi ndo nani. Shenzi wewe. Mimi ndo Aisha Chogo mtoto wa mwanaume wangu. Huko unaambiwa mlango kiroba, kufuli kamba funguo kiwembe. Umenielewa sijui? Kaa kwa kupaswedi, kaa kwa kutulia.
Oa mke wangu, njoo. Mimi sasa hivi nishapandisha mashetani, nimeshapagawa sasa hivi. Chagua kimoja kati ya viwili. Upigwe singeli mdundiko au singeli laza. Mwanamke apigwi na ngumi. Mwanamke anapigwa na upande wa kanga. Nilishaambiwa na rafiki yangu anaitwa Mohamed. Ingia ndani. Soma ndani bwana. Ingia ndani mke wangu. Ingia ndani. Ah, alo mke wangu kacheza chura. Ah, hii salamu. Oya. Oya wewe.
Karibu.
I say, madam. Kumbe unaishi sehemu nzuri kiasi hiki Kaziro. Sasa wewe ndio madam. Yaani mimi labda nikupe sifa zako. Wewe ndio madam. Sio watu wanajiita madam Kaziro, unakuta ndani kwake ana TV ya inchi 2. Angalia TV ilivyonyoka. Madam.
Fundi bwana, kuna TV ya nchi mbili jamani.
Wapo watu wanatumia tu TV ambavyo yani kama vile vioo vya makeup vile vya kujiangalia kijicho kimoja Kaziro. Lakini angalia madam ulivyojipata Kaziro. Hongera sana madam. Kweli kwako ni pazuri. Panapendeza, pana kufanana.
Umeanza mambo yako. Haya.
Sasa madam bana, nilikuwa nimekamilisha ile zoezi. Uliniambia hii nguo ina mtoko. Nikasema nikikucheleweshea nitakuwa nafanya makosa madam. Na mimi sitaki kukosana na wewe Kaziro. Nataka nikuonyeshe kwamba mimi ni fundi professional kutoka Bukoba. Lakini pia umeshonewa na mtu ambaye amesoma. Mimi na degree ya ushonaji. Hebu angalia kwanza mzigo wako. Kama kutakuwa na shida yoyote madam, unaniambia Kaziro.
Basi hamna shida. Ngoja nikajaribishia afu nikwambie kama imekaa sawa.
Sawa, wewe jaribishia madam. Jaribishia. Mimi sijawahi kufanya makosa kwenye kazi yangu Kaziro.
Mjomba Kiroba huyo, Mjomba Kiroba, Mjomba Kiroba huyo, Mjomba Kiroba.
Choka kama katonda katonda. Yaani kweli Mungu aliumba Kaziro. Hebu muangalie yule mtu. Yaani ukisikia uzuri wa nyumba ni choo. Ile choo ina marumaru. Ina tiles. Ina air condition. Kaziro. Yaani ese, huu mzigo mpaka unanifanya nasikia joto. Wewe jaribia nguo, hamna shida Kaziro. Wewe jaribia, kama kuna shida yoyote niambie madam. Nipo hapo kwa ajili yako.
Fundi. Fundi.
Na.
Samahani, naomba uje unisaidie kufunga zipu.
Zipu?
Ndiyo, maana siwezi kufunga peke yangu, naomba uje unisaidie.
Madam, nije huko chumbani?
We njoo bwana, hamna shida.
Akatezire bwanke jabo igoro ndo hii. Akajaja asubuhi, amekuja jioni. Sawa, nakuja madam.
Maisha unakaa mara ukigeuka huku kuna jitu, ukigeuka huku kuna limtu, ya nini tabu yote? Mimi sijazaa, nianze kuhangaika kulea mtoto la jitu linasumbua sumbua kila saa, ya nini? Hapa saizi hata nikipika chakula changu, sasa hivi nakuwa system moja, nikipika ubwabwa mchana na jioni. Hapa tena nishapata ndizi pilipili yangu safi kabisa. Sasa kibuguzo. Sasa hiki ubwabwa usingetosha, tungekula mara moja usiku tunaanza tena kuhangaika kutafuta dagaa, ugali wa nini? Hapa nikachukua sahani hapa nije kurumbua. Unajua bwana, ubwabwa unatakiwa uheshimike. Raha ya ubwabwa unakula ukiwa umetulia. Alafu matunda muhimu. Kwenye ubwabwa unakulaje ubwabwa bila hata ndizi bwana eh? Sasa muda umewadia. Unajua unapokula ubwabwa wa nazi, unatakiwa kwanza unacheza cheza kidogo. Chikili chikili, ubwabwa, Hamna kitu la kama unakula ubwabwa wako peke yako bila bugusa, bila tabu na mtu. Yes, namna hiyo. Muda wa kurumbua, muda wa kurumbua, muda wa kurumbua. Ma. Mimi ndo maana kila siku nasema huu mtaa kuna wachawi. Haiwezekani nimetoka kumfukuza Kitundu mwenyewe, nimepika ubwabwa, nimeuacha hapa. Sasa hizi kuna mchanga. Mchanga unaingiaje humu? Mchanga vipi? Mchanga ubwabwa, mchanga. Mchanga bwana. Kitundu. Kitundu, Kitundu nakwambia nitakukamata mtoto. Mjinga mmoja wewe. Yaani wewe mtoto mdogo umekula kilo nzima. Ha! Wewe mtoto mtu mzima wewe. Mimi nakwambiaje? Utakuja tu. Hapa ndo mtakuja. Bora ungebaki kule kule makaburini na mama yako, sio kuja hapa. Jinga mmoja wewe. Ha! Yaani ninge kukamata wewe leo wewe. Wewe Kitundu wewe.
Uncle Dish, akili za kitoto, anapenda drama kuliko toto. Mzee wa mtaa, moyo wa dingi, anaongoza kelele kama singi. Uncle Dish, akili za kitoto, heshima zero, masiara moto, kimuona njiani usichanganyikiwe.
Mimi nimenunua hadi na matunda ndizi rafiki yangu. Ah. Na mtoto hata kubakisha kidogo basi hata mjomba Uncle P aje ale kidogo hakuna. Sasa mimi basi ngoja tu nile tu ndizi tu. Sasa nitafanyaje? Ah. Ndizi ilikuwa inanoga na hii ubwabwa hii. Ah.
Anko dishi limeyumba. Anko dishi limeyumba. Anko dishi, anko dishi,
Cheki pilipili ilivyokuwa nzuri. Yaani da.
anko dishi limeyumba. Anko dishi limeyumba.
Jinga wewe. Hivi una matatizo gani wewe? Makamu hayo mimi nihangaike na mikojo yako. Ah, mwanangu sasa hivi nisaidie, toa mwenyewe. Mengine unisaidie mwanangu, sina moyo wa jiwe, mengine nipunguzie baba.
Mimi siendi.
Oh, kumbe wewe unaniona mimi mwendawazimu unanichezea akili yangu. Kumbe unielewi. Mjinga. Unaona sasa umeumia. Wapi? Mtoni. Pametoka damu.
Ndio umenipiga hapa.
Pole. Afu wewe ndo unasababisha mpaka nikupige. Kwa nini sasa unakuwa unakojoa kila siku mwanangu?
Mimi unanitoka.
Nitamwita Kitundu.
Mama usimuite.
Haya basi peleka ukaanike. Kaanike nitakupata simuite sawa eh? Alafu nitakuwa sikupigi tena.
Mimi zito godoro linanishinda kulibeba, tusaidiane.
Haya, usaidiane umekojoa na mimi. Haya inuka basi nitakusaidia, inuka. Inuka basi.
Mama usipige kelele, Kitundu akisikia atanicheka.
Haya basi sipige kelele. Haya inuka ukaanike. Tamwambia Kitundu.
Usimwambie.
Haya basi simwambie, nenda kaanike.
Anike. Peleka mwanangu. Kaanike pale. Kitundu huyo. Ah, kumbe unamuogopa Kitundu eh? Sasa hivi ukikojoa tu namchukua Kitundu namweka kwenye kona. Alafu nakusema haja kucheke vizuri. Na urafiki ndo utapoisha. Unafikiri Kitundu atamtaka kikojozi? Wewe njoo lianike vizuri. Unanitania wewe.
Sasa mbona umeiacha nje? Sinaendelea hapo kucheza mosi. Tunaona namalizia.
Baba. Haijawahi kuwa serious kabisa, muda wote ni vituko tu.
Nyama binti.
Purukushani
Umemwona wapi Kitundu?
Huyu baba vipi? Wewe ulitoka si walinzi wake?
Hey. Wewe ni nani na unapata wapi ujasiri wa kunijibu mimi namna hiyo?
Sasa nimekwambia kama hatujamuona sisi tunakwambia tu.
Kwa hiyo unaweza ukanijibu unavyojisikia, si ndio? Ah, watoto mtaa huu amekuwaje? Mmekuwa watu wazima sasa eh? Alafu mimi nashangaa. Hivi muda huu kweli wa nyinyi wakubwa kabisa namna hiyo kukaa hapa na kucheza mdako? Sasa mtakuwa mwe nyumbani mnasaidia kazi, mnaosha vyombo, mnapika, mnakalangiza mapochopocho, si ndio inavyotakiwa? Mnakaa hapa mnafanya nini?
Umekuja kumuulizia Kitundu hayupo, tushakwambia tujamuona, wewe ondoka tuache na zetu.
Kumbe nyinyi ndo wale tunawatafuta. Sawa sawa. Sasa kuanzia sasa mwagane na nyonga, miguu ipate kwenda. Goodbye.
Si hapa tuondoki. Sisi hatuendi, fanya mambo yako babu wewe.
Ah. Okay. Nyinyi si mnajifanya jeuri? Hamnijui mimi ni nani, si ndio? Hamjui mimi ni nani. Sasa nitawaonyesha mimi ni nani.
Purukushani ni matatizo tu, Uncle Dishi mda wote roho juu. Asa usiombe awe na manyake.
Mbavu nyinyi. Yaani mimi nawauliza kwa uzuri tu, kwa wema, Kitundu mmemwona wapi? Mnaweza kunijibu mimi hivyo? Ina maana mnashindwa kuelewa sheria na kanuni za mtaa huu. Kwenu hamna wakubwa eh? Gari kalastiki ndonga nyinyi. Na bahati mngekaa leo ningewaonyesha mimi ni nani. Cheza cheza tu mdako saizi hapa. Mdako. Kwani huu mdako una ladha gani kucheza eh? Kitambo ngoja nikumbushie enzi, nijaribu kucheza. Nione. Dako, hai. Hai. Hamna ananiona hapa. Ehe. Sijui ndo nachezaje hata. Ngoja tujaribu tuone namna ya kufanya.
Uncle Dishi huyo, Uncle Dishi huyo, Uncle Dishi huyo, Uncle Dishi huyo. Kila siku maneno.
Vipi, mbona makelele jamani? Watu tumelala, nini shida?
Za saa hizi kwanza.
Sijaziandika.
Mjumbe, tumekuja hapa tuna kesi yetu. Tumedhulumishiwa ile yetu ya mchezo.
Kwa hiyo mnapokuja hapa wangu wangu madela mmeshikilia mikono kichwani, mimi ndo nawadhulumu.
Lakini wewe ni mjumbe wa mtaa. Lazima kitu chochote kikitokea lazima tukufikishie. Kwa hiyo tumeona bora tukufikishie kabla hatujafanya maamuzi yetu mkononi. Uongo shoga yangu?
Ndio hivyo hivyo shoga yangu, hata hujakosea. Na kama unaweza kumfikia huyo Aisha Chogo, twende huko huko tukamalizane naye. Mjumbe achana naye, zesheni tu.
Wakati mnapeana hela mimi nilikuwepo? Mlifuata taratibu za kuja kwangu kwamba sisi tunaenda kuanzisha mchezo na kijumbe hivi hivi, mlifanya hivyo?
Hujakuwepo, lakini sisi ndio kiongozi wa mtaa.
Huyo kijumbe wenu mwenyewe nani?
Aisha Chogo.
Jamani, kila siku napokea kesi za Aisha Chogo. Kama sio kesi 20, 10 kwa siku. Halafu kingine nataka niwaulize nyinyi wananchi, kesi za michezo, sijui vipochi, sijui handbag, havihusiani wala havihusiki. Mnakopeshana huko, mnachezeshana huko, mkikwama mnatutafuta. Naomba tafadhalini msinikomaze kwa sababu ya kesi zenu za kijinga.
Mjumbe, sisi tumekufikishia taarifa na sisi ni raia wenye hasira kali. Kwa hiyo chochote kitachotokea, taarifa tushakufikishia. Hatutaki deni la mtu wala kesi la mtu. Kwa hiyo wewe utafikisha kwa wao viongozi wako wengine.
Na kingine na hapa angalizo. Siku nyingine mkiona mnataka kucheza michezo, sijui kukopeshana hela, mnakuja kufuata taratibu kwa sisi viongozi.
Hata likitokea kama hili tunajua jinsi gani ya kuwasaidia. Lakini leo mnaona mmedhulumiwa ndio mnakuja hapa uso kunyukunywi, zimewakuja kama ngozi ya futi. Midomo tu.
Hii huyu mama Zeshe ni kweli, sijui hata nani alimchagua, sijui mume wake.
Chimami tujikatae, achana naye.
Waangalie kwanza na madela utafikia na Mwananyamala kupima mimba. Shenzi, sasa ole wenu naone tena hapa kuja kunaribia siku mimi. Miguu kama mbegu za miogo.
Uncle Dishi limeyumba. Uncle Dishi limeyumba. Uncle Dishi, Uncle Dishi limeyumba.
Rudisha.
Uncle Dishi, Uncle Dishi limeyumba. Anko, Uncle Dishi, Uncle Dishi limeyumba. Anko, Uncle Dishi, Uncle Dishi limeyumba.
Madam. Kumbe wewe. Yaani mimi wala hata sikuwa nacheza. Nilikuta watoto wanacheza tena wakubwa tu. Nikaambia jamani mwende nyumbani mkafanye kazi. Kwa hiyo nilikuwa nachukua hizo kokoto nazirudisha pale sehemu yake pale ili zisibaki hapa.
Hicho sio kilichonileta. Hivi una taarifa ya kwamba Kitundu ni wiki sasa hajaripoti shuleni?
Wiki? Wiki vipi mwalimu? Kitundu kila siku anaenda shule na hakikisha mwenyewe kwa macho yangu namshuhudia anatoka nyumbani anaenda shule. Inakuwaje wiki hajafika shule?
Ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Yaani kama we mzazi wake hautambui kama mtoto hajaripoti shuleni, wiki sasa inakatika. Inakuwa ina maana gani? Hivi mnajua mnatutia sana ugumu sisi walimu. Maendeleo ya mwanafunzi yanahitaji ukaribu wa mzazi pamoja na mwalimu, lakini nyie mnatutelekezea sana sisi walimu. Unahisi mimi nawezaje kumuongoza Kitundu ili hali nyumbani hasimamiwi na mama, hasimamiwi na baba, sio nani, yani wote vuluvulu. Eh?
Lakini mwalimu, sawa, ila basi sawa, haina shida, mimi nimekuelewa. Nitahakikisha sasa hivi mimi mwenyewe nitahakikisha Kitundu anafika shuleni kwa wakati. Kwa sababu anatakiwa asome. Nitahakikisha, usijali mwalimu. Nitahakikisha anafanya hivyo.
Naomba kesho asubuhi uripoti wewe pamoja na mtoto wako ili tuweze kujua utaratibu mwingine wa kufanya.
Sawa mwalimu, mimi nimekuelewa. Lakini mimi hata sikuwa nacheza. Mimi siwezi, mimi nitachezaje vitu kama hivi? Mimi sikuwa nacheza mimi. Kweli mwalimu. Haki ya Mungu tena mimi sikuwa nacheza.
Uncle Dishi huyo. Uncle Dishi huyo. Uncle Dishi.
Nishaharibu. Sasa mimi na kisa kilichonituma nikae nini hapa nicheze mda. Huyu mtu mwingine bwana. Keleka. Sasa mimi atanielewaje huyu mwalimu nikifuata?
Uncle Dishi huyo. Uncle Dishi huyo.
Sio kanielewa. Ila atakuwa kanielewa kwamba nilikuwa narudisha kokoto. Kajua nilikuwa sichezi. Yeye atakuwa kanielewa. Ikifika mzee, madam, yes. I am a gentleman. Kama madam yuko vizuri.
Shemeji, unajua mimi nilikuwa natafuta siku gani tuweze kukaa chini tuzungumze. Kuna kitu mwenzako mimi kimekaa hapa kwenye kolomelo. Sio unaelewa eh? Hiki kitu mimi kila siku kinanisumbua. Nikasema Chogo, siku gani nitakutana naye ili nimfungukie aliyoko kwenye moyo wangu, kwa sababu nateseka mwenzio eh? Na hapa tuko wawili tu hapa, hakuna anayetuona. Naweza kuzungumza. Mimi mwenzako nakupenda. Msema kweli ni kipenzi cha Mungu, mimi mwenzako nakupenda. Mimi usiku silali, sawa? Nikilala nikiamka Chogo. Nikilala nikiamka Chogo. Kama wewe kama pui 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 pui, kana kutaja wewe tu. Umeona? Hebu jaribu basi hata kunisikiliza basi unikubali moyo wangu upate kufurahi.
Wewe si shemeji yangu lakini.
Sasa shemeji kitu gani?
Hapa tulipokuwepo hapa ushoga wako anakuona. Hapa tuko wawili tu mimi na wewe, tunao tukazungumza tukamaliza na mambo yetu tukafanya kimya kimya, hakuna anatuona. Na mimi siwezi kumwambia mke wangu we, labda umwambie wewe domo wako. Wewe sometimes ndo wakajao.
Wewe unanichukulia poa, si ndio? Au unajua wanawake zenu hawa wadaa, si ndio? Wewe mimi na heshima zangu afu nakuheshimu. Nikikuheshimu siku ukinivunjia heshima kama hivyo waga nakutoga akili afu naweza nikakufanya kitu kibaya, unaelewa sijui?
Sasa mbona unabwata wewe tupo wawili bwana watakunizailisha? Ah, wewe ongea taratibu bwana jamani.
Unanipanda kichwani, jitu zima unajichetua ovyo, huna aibu wewe.
Sasa tu akili vipi tunazungumza hapa, mimi nakwambia kwa moyoni kwangu jamani eh? Sikia sasa, ukinikubalia tu hapa hapa nakupa zawadi. Hii hapa hii 7,000 nimenunua hii hapa stereo sawa, umeona hii kinanda. Watu wanagombania hii, wewe mimi nikapanda bei 3,500 4,000, mimi nikachukua kwa 7,000 kwa ajili yako eh.
Kwa hiyo umesikia mimi timekeeper nikagonga kengele shuleni, si ndio?
Maana zawadi yangu itaki.
Unanipotezea muda, ngoja nitokeza.
Sikiza kwanza, sikiza basi kwanza. Basi nige hata namba zako. Inawezekana sasa hivi hapa unaogopa kunipa jibu langu na nionea aibu kwa sababu shemeji yako. Labda kwenye simu utakubali, unitumie message, nimekubali, I love you too.
Sawa, nimekuelewa. Kuhusu swala namba hapo umecheza kama Pele. Namba mimi nakupa. Ila sasa hapo unavyoniona, simu iko nyumbani imezima chaji tangia jana usiku. Na umeme nyumbani umeisha. Sasa utanipataje? Cha kufanya nipe 2000 nikaeke umeme nyumbani, ninunue, niibusti ile simu, alafu niwe hewani.
Sasa vitu kama hivyo bwana, unakopesha kopesha maboke ba 2,000 ninayo.
Alafu ni sasa umeona? Tangia asubuhi mwenzio sijala. Wallahi nakwambia. Unavyoniona hapa nazurura kama chizi. Basi nipe hata buku au bukujelo nikanunue viazi tu pale nipoze njaa.
Ah, usijali. Mimi bwana nazo.
Alafu pia nadaiwa mchezo leo siku ya pili. Kila siku 2000 mbili. Hapo unavyoona sina hata 100 na sijui hata napeleka nini. Cha kufanya nisaidie 4,000 hapo, iwe 7,500 nikapeleke mimi hela mchezo.
We koma we. Yaani hapa hapa shilingi 7,500. Yaani hatujafanya kazi yote nyumba shilingi 7,500. Wewe mama, mbona tapeli wewe? Wewe jambazi kabisa mpaka 300,000 wewe. Wewe adui, wewe muuaji, unaweza kuua watoto na njaa wewe. 7,500 hapa. Haya, hapa hatujakutana. Ndio ungenikubalia shemeji, nimekubali twende. Haya, shilingi ngapi itakuwa? Sasa 800 hiyo. Wewe kazi yangu unayofanya unaijua. Mimi nauza matunda studio kama mke wangu hajakwambia. Sometimes nakuwa dalali. Haya, mimi kazi yangu yenyewe udalali, kuhangaika juani kutwa kutwa. Jua la utosi linanigonga. Haya, unataka shilingi 7,000 hapa? Ah, wewe tamaa hizo. Unipati ngo. Yayu.
We mshamba nini? Kwa hiyo unafikiri mimi kama wanawake zenu wadau 2000 mbili, si ndio? Au Abukujelo? Ndugu yangu mimi natokea Mwanalumango huko ndani ndani, uko namba Mzenga huko ndani ndani huko nakwambia. Huko unaambiwa unatoka darasa 12 alfajiri unafika huko saa 6 usiku. Huko unaambiwa chai togo andazi pera. Mlango kiroba kufuli kama funguo kiwembe. Usitake kunizoezoea na kupanda kichwani, mshenzi wa tabia. Na iwe mwanzo na mwisho. Mimi sio wanawake zenu wa Bukujelo, pumbavu wewe. Nyoo! Na hii haijaisha mpaka ishe. Kwenda huko mwanaume wa damu lishazoea nyie kila kitu mfanyiwe. Yaani mio mpaka mmenyewe mweke katika mfuko ndo mnakula. Mahindi mpaka mweke ndimu na pilipili ndo mnakula. Hivi nyinyi mnajielewa kweli? Na hii haijaisha, naenda kumwambia mkeo, mshenzi wa tabia wewe.
Kaziro, yani wewe ni mgoli. Wewe ni mgoli aliyenyoka Kaziro. Hakuna wanawake kama nyinyi, ni adimu. Tanzania umebaki wewe na Mama Maria Nyerere Kaziro. Kwa uzuri. Aye, alikuwepo mzee Elizabeth Queen.
Mke wangu.
Ananionea moyo wangu anavyonyanyapaa, na penzi langu mimi kwa wengine analisambaza.